Whole story.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Karibu tena. Wapiga mbizi kutoka idara ya majanga na shirika la Msalaba Mwekundu kaunti ya Bomet wamekita kambi katika bwawa la Sigor eneo la Chepalungu kwa siku 5 sasa, wakiendelea na juhudi za kutafuta mwili wa mwanafunzi wa umri wa miaka 11 aliyekufa maji katika bwawa hilo akiogelea na wenzake siku ya Jumamosi. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Chepalungu Fanto Nanalo amesema hadi sasa hawajafanikiwa kupata maiti ya mtoto huyo, huku viongozi waliozuru eneo la mkasa wakisema ipo haja ya kuweka tahadhari katika bwawa hilo.
So that is the story. Hmm? Akibarbar konda kole en yun akobarbar en yun.
Ingen ireu is, ikere ngele mi beek ng'weny ireu. Ko kibar.
Leo tuko siku ya tano kutafuta kijana moja mwenye aliingia kwa hii damu tangu Jumamosi kitu kama saa 6 ya mchana, wakati walikuwa wanajaribu kucheza katika hii damu kuwapika maji. Walikuwa vijana wanne. Sasa hii moja sasa ndio amepotea kwa hii damu ya Sigor pande hii. Kila wakati una shida kama hii ikitokea, damu ndio inakuanga rahisi sana, lakini hii imeleta shida kwa sababu juu ya hii shida yenye iko ndani ya hii damu.
Sisi kama viongozi tutasimama nao katika njia yoyote kuhakikisha kwamba tumeweka mikakati zote ili huyu mtoto ambaye aliingia kwa maji ni siku ya 5 sasa aweze kupatikana. Tungependa pia kushukuru wale wote ambao wamejitokeza. The divers who are here today have done a great work. The challenge that is here is because of the reeds. It is difficult to get into the water in presence of the same reed, and the department that is concerned, Red Cross, are doing a lot of work to remove and to try and search going forward. We have to get organized ourselves as leaders together with the owners of this particular land, who are the university.
Naam, tunatumai kwamba juhudi za kumpata mtoto huyo zitafua dafu. Kunradhi. Kwingineko, viongozi kutoka nchi za Afrika Mashariki walio kutoka jamii asili wanakutana Nairobi katika kongamano la kujadili masuala mbalimbali kama vile haki za kumiliki ardhi na vile vile mabadiliko ya tabia nchi. Tuwasikilize.
Think about to discuss a strategy. It is a post-APAC strategy, post-African Protected Areas Congress strategy that is going to help us to implement the commitment that indigenous peoples and local communities of Africa took or made in Kigali in July 2022. And part of these commitments are the struggle, the long engagement and the strong struggle of all indigenous peoples and local communities from all regions of Africa to defend their right, to claim for recognition and for recognition protection of their right to land and territories, and to improve their living conditions as custodians of biodiversity and nature. So different organizations and different people from different regions of Africa, East, West, Central, and even North are meeting here to think on how best we can translate the commitment into concrete actions across the continent to allow the development of indigenous peoples, especially to make sure that their right to lands and other rights are respected in conservation. We are trying to think on how best we can help ourselves By advocating with the partners and governments so that conservation is done in a way that respects the rights of indigenous peoples and local community who are the custodians, who are the protectors of the greatest part of biodiversity that the world still contains today. We know there are protected areas established by government, but these were established on areas and territories of indigenous peoples and local communities, and all the impact or effect that these had on their rights still remain not addressed today. And we are trying to see how we can address these issues and how we can help ourselves together with different collaborators and partners, including government.
Zaidi ya familia 1000 wa kijiji cha Kajajini eneo bunge la Malindi kaunti ya Kilifi wameungana na kuchanga fedha za kuwawezesha kujengwa kwa bomba la maji ili kupata maji ya mifereji. Tangu Kenya kupata uhuru, wanakijiji hao wanasema hawajawahi kufurahia uzuri wa maji ya mifereji wala nguvu za umeme, kwani pia wanaishi kwenye giza, jambo ambalo limeongeza visa vya uhalifu. Wakazi hao walichimba mitaro ya bomba ama mabomba ya maji na kusaidiwa na mwakilishi wao wa wadi ya Ganda Oscar Wanjaa kupata mabomba ya kupitisha maji hayo.
Kwa kufika hapa. Mimi mbele yenu naitwa Patrick, yangu nakupea 100%. Nimeona sana wenzangu kule kusema kwamba ni mara ya kwanza from the history of Kajaji.
Asante. Asante mheshimiwa, barikiwa na Mungu akutende mema.
Tuko maeneo haya ya Kajajini, tulikuwa tumeanzisha mradi wa maji, Water Pipeline Project, ambayo hii tumeileta kwa sababu ya uhaba wa maji katika eneo letu. Maeneo haya maji yetu ni chumvi sana kiasi cha kwamba hata wanyama mara nyingine wanashindwa kunywa. Ndio maana tukakuja na mradi huu wa maji. Sisi wakazi wa Kajajini tuko zaidi ya 1000 na tumekumbana na hiyo shida ya maji kwa muda mrefu sasa. Lakini kufikia sasa tumeweza kupokea wageni wa heshima kina Amina Mnyazi na uongozi ambao umeweza kufika mashinani kuona ya kwamba tunaweza kusaidiwa kupata haya maji katika njia ya wepesi.
Hali hiyo tunaomba kama itawezekana, baada ya kwamba tumemaliza kupata hizo pipe, tumefika mwisho wa huyo mtaru, tunaomba kama bado tusaidiwe na matangi ambayo itabeba matangi matatu ambayo itabeba uzito wa 10,000 liters of water. Hiyo inaweza tusaidia at least kwa muda wa wiki moja ndo tuanze kushikana na hiyo shida ambayo iko Kenya mzima.
Gideon Maitha Mung'aro, na kuomba kwa heshima na kuvulia kofia mimi. Kajajini tunataka stima. Saidiana na mwenzako mbunge wako Amina Laura Mnyazi, yuko hapa mashinani Kajajini. Ametuletea pipe hapa, tunakuomba na wewe kwa heshima na taadhima tuletee umeme Kajajini ng'are kama Amina alivyosema, Kajajini safi, Kajajini.
Chair lady, nitakupatia shilingi 25,000 ili uende ukanunue hiyo mita 100 yenye ambayo imebaki ili hii kazi tuimalize, ama sivyo hivyo? Tunataka tuimalize.
Biashara ya uuzaji kokoto katika eneo la Diani kaunti ya Kwale imeendelea huku familia nyingi zikihusisha watoto wadogo kutokana na hali ngumu ya uchumi. Katika timbo ya Maweni kule Diani, wanawake wengi ndio wanaojihusisha na uchimbaji wa kokoto licha ya hatari inayowakodolia macho ili kulisha familia zao. Hata hivyo, wanasema wanunuzi wa kokoto wameendelea kuwanyanyasa kwa kuwapa bei duni ya shilingi 15 kwa kila kilo moja ya kokoto. Familia hizo zinaishi katika mazingira duni huku msimu wa mvua unapokaribia wakiwa katika hatari ya kunyeshewa.
Narauka kitu saa 11 naja hapa Timboni, nafanya kazi ya kokoto kwa siku 150, na nikija na watoto wangu vile nashinda hapa na jua mpaka jioni, napata 150, naenda kununua chakula nilishe watoto.
Hii si kazi ya kutegemea, ni ile tu unafanya ili upate ile nini chakula kwenda kuriski na watoto. Saa zingine hata tunasaidiwa na Mama Gladys, anakuja anatupata tumegonga, lakini bosi hana pesa, anatuambia hapa leo hakuna pesa, so tunahitaji msaada sana, mtusaidie.
Msimu wa mvua unaelekea na ile nyumba ambao wako inaanguka, imeharibika, na ikianza kunyesha kama saa hii, na wale watoto wote na pamoja na mama na baba watakuwa hawana mahali wanaweza kukaa. Kwa hiyo nikaonelea nijaribu vile naweza kuwajengea, niwawekee bati at least hata kukinyesha wakuwe wako safe. Ningeomba mtu yeyote, any well wisher ambaye anaweza kuwa attached na life ya hii family anaweza kuwasaidia, kwa sababu wanahitaji watoto kusoma, wanahitaji chakula.
Naam, na serikali ya kaunti ya Kericho imepiga marufuku usafirishaji wa matunda ya kahawa bila leseni. Akizungumza wakati wa kusambaza miche 100,000 kwa familia maskini eneo la Kamasia, wadi ya Kipkelion Mashariki, Gavana Eric Mutai amesema serikali yake imejitolea kuwakinga wakulima wa kahawa dhidi ya wafanyabiashara walaghai wanaotaka kunufaika kutokana na jasho lao. Mwakilishi wadi wa Kasian Philip Rono alipongeza juhudi hizo.
Nigusie kidogo ngawaje sijui education. Just rahisi unatekeleza mambo ya maji. Tumeona maji imekuja. So we want to create youth and agriculture so that there is that youth can develop. When the youth develop.
Juzi hapa Kericho tuliweka jela moja. Broga mwenye alikuwa kuja kuuza kahawa na 50 60 shillings hapa, na alikuwa akitembea usiku hapa Kipkelion West. Ndio sisi tukashika yeye tukaweka ndani, na kama gavana nimetoa sheria mpya yenye inakuanga na restricted movement. Ndio kama unataka kununua kitu kwa Kericho, first of all you must get license to do business in your work. Our target is that kufika miaka 5 from here, we will have empowered youth in coffee, women in coffee, and old men in coffee, and we'll have close to 5,000 homes.
Kwamba 100,000 seedlings hao watu wakipanda na wachunge. In the next 3 years, Your Excellency, each coffee will be giving us close to 10 kilos per tree. When you multiply by 100,000, that is a million kilos. Ile itaenda kwa cooperative societies yetu hapa. Na Lelu factory walikuwa na close to a million kilos kama hiyo, na walilipa na 995 shillings. So the money ile ilikuja hapa, Your Excellency, ni 95 million ilikuwa hapa. So in the next 3 years and forever now, sababu hata ile kahawa tuko nayo ilikuwa ya mzungu, na mzungu unakumbuka alienda miaka gani? Lakini Kashin tunachuna kahawa ya mzungu. Hii Mutaragon Farm yote wanachuna kahawa yenye ilikuwa ya mzungu. So for the next from 3 years kwenda mbele, Your Excellency, you will be pumping without knowing 95 million to the economy ya Kamasha every year.
Na mtazamaji, kutoka maeneo ya Kericho tuelekee maeneo ya Garissa ambapo viongozi na mashirika ya kutetea haki za binadamu kaunti ya Garissa sasa wametoa wito wa huduma kama vile usajili wa watu kufanyiwa ugatuzi ili kurahisisha utoaji wa huduma. Viongozi hao wanasema wanafunzi katika shule nyingi maeneo hayo hawana vyeti vya kuzaliwa na hivyo hawapo katika mfumo wa NEMIS unaosaidia kutoa mgao wa fedha kwa shule. Isitoshe, wanasema vikwazo vilivyopo vya kupata vitambulisho vya kitaifa maeneo mengi ya kaskazini mashariki ya taifa yamefanya vijana wengi kukosa stakabadhi hiyo muhimu.
Na leo tuko hapa Afuene As a result of mobile registration yenye tumefanya last month, na ningependa sana mwanzo kushukuru registration office, the DC, the DO, the chief, area chief na pia the registration team kwa the tireless work yenye wamefanya over the short period of time kwa kusaidia the community kwa kutengezea birth certificate 533, si namba kidogo sana. Initially the target ilikuwa 350.
The purpose of this meeting is to, one, commence a rapid results program covering, one, birth certificates, and of course, by extension, the death certificates. We want, collaborating with all the stakeholders in the sub-county and beyond, to conduct mobile registrations for births in the entire length and breadth of Lagdera, and of course, enhance this to registration of deaths.
Initially, this was supposed to target 350 children in need of birth certificates, but because of the need, they realized 533 birth certificates in a 3 days exercise. And I'm grateful that today all the 533 applicants are being issued with their birth certificate.
Naam, na jaji wa mahakama kuu ya Kitale na Kapenguria Anthony Mrima ametangaza kuharakishwa kwa mchakato wa kusikiza na kukamilisha kesi na mrundiko ama mirundiko ya kesi katika mahakama za kaunti ya Pokot Magharibi. Mrima katika kikao na gavana wa Pokot Magharibi Simon Kachapin amewataka wakazi wa kaunti hiyo kuwa na subra katika kukamilishwa kwa kesi zao ambako kutafanyika hivi karibuni. Gavana Kachapin kwa upande wake aliwataka viongozi wa kidini na machifu kuwa msaada kwa wakazi katika kusuluhisha kesi ndogo zisizohitajika kufikishwa mahakamani.
Nilipofika nilichukua ratiba ya zile cases na nataka nihakikishie wakazi wa West Pokot ya kwamba zile kesi ambazo ziko pale High Court wasiwe na wasiwasi, hizo tutazipeleka vizuri. Nimezipima na nimeona kwamba hizo sio za kuwa na wasiwasi, hizo tutamaliza kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi.
Kama kuna kesi ambaye labda inaweza tatuliwa katika njia mbadala ambaye si lazima iende kotini, itakuwa ni mzuri pia kuliko kurudika kesi pale mahakama. Kama sehemu kubwa ya West Pokot kwa mfano, bado mashamba ni zile za jamii, hawana ownership ya shamba bado sana iko kwa jamii. Hasa North Pokot karibu yote bado ni communal land. Kama kuna kesi ambaye inaweza kufanyika pale ambaye haiathuru mambo ya justice na inaweza tumika na wazee pale, nafikiri kotini pia iko na hiyo nini ya kusaidia au kuambia kufanya hiyo alternative way of resolving disputes, kwa sababu si kesi zote, hata kesi za nyumbani kama pastor anaweza kumaliza kesi ya nyumbani ni mzuri kuliko kuweka kesi kotini na kitu ambaye ingefanyika pale na kanisa ama na kadhalika.
Naam, bila shaka mtazamaji, hatuna la ziada kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Asante sana kwa kuniazima muda wako na vile vile sikio lako. Kwa niaba ya kikosi kizima, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Alasiri njema.